Tamani nikwambie mambo makubwa ambayo sisi wananchi wa wilaya ya Rorya yale tuliyaomba kwa miaka zaidi ya 40, mambo umeweza kuyatenda kwa miaka 4 na nusu. Mheshimiwa mgombea, wilaya ya Rorya ile unayoiona ni wilaya mpya sana. Kwenye sekta ya miundombinu peke yake, Mheshimiwa mgombea, tulikuwa tunaomba madaraja ya kuunganisha tarafa tatu kati ya tarafa 4. Tarafa tatu hazikuwa na mawasiliano kwa miaka zaidi ya 40, miaka 60. Wananchi hawa wamekuwa wakiomba kila muda, wamekuwa wakilia kila muda. Dr. Samia mama yetu, umekwenda kwa miaka yetu 4, umejenga madaraja ya Mto Mori, umejenga madaraja ya Mto wa Maya, umeokoa maisha ya wakina mama walikuwa wanavuka kwenye madaraja yale kwa miaka nenda rudi. Ilikuwa haifiki mwaka, miaka miwili, tulikuwa tunazika watu walikuwa wanapita kwenye mto ule. Mama, umesikia kilio chao. Ndani ya miaka 4 mama umekwenda kutengeneza maajabu. Leo tarafa tatu hizi zina muunganiko mzuri. Mama, sisi tunakushukuru sana, tunakuombea Mungu uendelee kuwa na maisha marefu. Mheshimiwa mgombea, tulikuwa tunaomba madaraja ya Kowaki wakati unaingia madarakani, ili wakina mama wavuke kwenda kwenye hospitali ya Kowaki. Walikuwa wanavuka mto kwa mtumbwi. Tulikuwa tupitikishi miaka miwili, tulikuwa tunazika watu kando kando ya mto. Mama yetu, wakina mama wakapaza sauti, wakamtuma kijana wao mnyonge. Nikaja nikasema, mama usiye na makuu, ukayapokea. Ndani ya mwaka wako mmoja umejenga daraja, umenusuru vifo vya wakina mama walikuwa wanavuka maeneo yale. Mama, tunakushukuru sana, hatuna jambo zingine la kulipa zaidi ya kukupa kura. Mheshimiwa mgombea, kwenye sekta ya maji Rorya pale Shirati kwa miaka zaidi ya 8 hakuna chama cha Mapinduzi kilikuwa kiingii pale. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea wetu, Shirati ilikuwa imebadilika, imekuwa eneo la wapinzani kwa miaka yako mmoja ulipoingia. Baada ya kuwapa ndani ya siku 100 ukamwelekeza waziri wa maji, leo Shirati na maji safi na salama. Wananchi wa pale eneo lile zaidi ya wananchi 30,000 wamenufaika na mradi na fedha nyingi ulizozitoa. Wamelia kwa miaka 8, umewafuta machozi ndani ya mwaka mmoja. Kazi yetu sisi Mheshimiwa mwenyekiti ni kukupa kura nyingi. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, tulikuwa tumekwama na miundombinu ya maji kwenye maeneo kadhaa. Watu wa Komuge walikwama, tarafa ya Suba ambayo ina vijiji zaidi ya 10 walikuwa hawana maji safi na salama. Ukamwelekesha waziri wa maji, wamepata zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Leo tunazungumza katika vijiji 10 vyote vinapata maji safi na salama. Nani kama Dr. Samia? Piga makofi kwa Dr. Samia. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati nakuja kwako kuomba ndani ya bunge na unaonesha namna ulivyomsikivu na unafuatilia bunge ukizungumza ndani ya bunge, tulikuwa na changamoto ya miradi ya miji 28. Rorya Tarime hawakuwa ndani ya mradi wa miji 28. Miji ilikuwa inatajwa 16 peke yake. Ukasikia wabunge wa ukanda ule wanazungumza namna ya kupelekewa maji ya miradi ya miji 28. Tulikuwa tuna hoja kwamba tumezungukwa na ziwa, Mheshimiwa mgombea, lakini hatukuwa na maji mengi yanatokana na ziwa. Mama ukaelekeza waziri wa maji akatenga bilioni 134. Leo unapozungumza na wewe mradi unajengwa, ndio mradi mkubwa kwa mkoa wa Mara na utakuwa unaongoza kwa kutoa maji wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa mgombea, kwa miaka zaidi ya miaka 30 toka mwaka 1995 tumekuwa tukiomba barabara ya lami ya Utegi Shirati. Hawa wananchi ilikuwa ndio hoja tunayokwenda nayo kuwaomba. Haikuwa na upembuzi yakinifu, haikuwa na usanifu wa kina. Mama, kwa miaka yako 4 tazama uliyoyafanya. Kwanza umeidhinisha fedha mafanyiko upembuzi yakinifu, umetoa fedha usanifu wa kina umekamilika, na umetoa fedha barabara ile imetangazwa. Leo mkandarasi anasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Rorya, piga makofi kwa Dr. Samia. Mheshimiwa mgombea, sisi Rorya mambo tuliyoomba kwa miaka 40 tunayaona umeyafanya kwa miaka 4. Sisi ni wakina nani? Sisi tutakuwa tumezaliwa wapi tusiokuwa na wema? Ndio maana tumesema sisi Rorya lazima tukalipe wema kwa wema. Kazi yako kwetu kubwa tarehe 29 mwezi huu ni kukupa kura nyingi kwa kukushukuru kwa yale makubwa uliyofanya ambayo tumeomba kwa miaka 40 yamefanya kwa miaka 4. Mheshimiwa mgombea, ninayo mambo mawili matatu peke yake ya kuomba. Kwa kuwa tayari umekula ng'ombe mzima umebakiza mkia. Barabara ya lami ile, mheshimiwa mgombea, haikuwa na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, umewasaidia wananchi wanyonge, sasa imepatikana. Haikuwa na mkandarasi, umewapa fedha mkandarasi ametangazwa. Nikuombe mama yangu, nikuombe sana mama yangu, awamu hii inayokuja Kwa kuwa najua uhodari wako, najua kazi kubwa unayoifanya nchi hii, tusaidie barabara ile ya lami mama yangu, ili iweze kukamilika kutokea Utegi kilomita 27. Utengeneza historia kwa wananchi wa Rorya, wamelia kwa miaka 30, unakwenda kuweka alama ya kuwasaidia hawa wananchi walioomba barabara ile kwa miaka 30. Sasa unakwenda kuitatua ndani ya miaka 4. Lakini la pili, ombi letu la pili, Mheshimiwa mgombea, mradi wa maji wa miji 28 zaidi ya bilioni 134 ambazo umeelekeza pale mwenyewe kwa upendo na mapenzi ya wananchi wa Rorya, bila wewe wasingekuwa na ule mradi. Nikuombe mama yangu, najua unarudi kwa nguvu, najua nakwenda kushinda kwa nguvu, na tumesema sisi Rorya kwa kutambua tunakwenda kuongoza kura mkoa wa Mara, kwa kukupa kura nyingi, kwa kutambua kazi nzuri uliyoifanya. Nikuombe mradi ule mama yangu, tuongeze fedha ule mradi uweze kukamilika. Mradi ule ndio kimbilio letu la maeneo ya vijiji ambavyo havina maji na wilaya ya Tarime. Ninaamini mama, hili sio jambo gumu kwako. Lakini la mwisho la tatu ambalo ni ombi langu kwako Mheshimiwa mgombea, tunao mradi wa Kirongwe pale mpakani. Lengo la wananchi wa Rorya ni kupata one border post, kwa kuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imetaja kama fursa ya kuinua uchumi kwenye maeneo yake. Ni kuombe na sisi watu wa Rorya, kwa kuwa mapato yetu bado ni madogo, tumetengeneza mpango mkakati wa kuinua mpakani kujenga one border post. Watu wa TRA wameshaanza, tumetenga eneo pale, ulilipa bilioni 1 tukalipa fidia, eneo limeshapatikana. Ni kuombe mama yetu uelekeze jengo one border post kwa awamu ya miaka 5 ili wananchi hawa wapunguze umbali mrefu wanaokwenda Tarime Sirari kuchukua bidhaa yao. Mwisho niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, na hapa mnisikilize vizuri sana kijana wenu, na kwa kuwa mimi ndiye mbunge kijana ninayegombea, mimi ndio mgombea kijana, niombe niwaase hasa vijana wenzangu, wema ulipwa kwa wema, wema unalipwa kwa kupitia tarehe 29 mwezi wa 10. Wema wetu sisi kwa mkoa wa Mara, wema wetu sisi kwa watu wananchi wa Rorya ni kupiga kura nyingi tarehe 29. Haya tunayozungumza hapa, haya tunamzungumzia Mama Samia, tunamsemea mazuri. Wema wetu sisi atauona tarehe 29 siku ya kupiga kura. Niwaombe ndugu zangu, msibotege mkasema mama ameshinda, msibotege mkasema Chege ameshinda, msibotege mkasema madiwani wameshinda. Ushindi wetu ni lazima tushinde ili tushinde, na ili tushinde na tushinde ni tarehe 29 mwezi wa 10. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, twende tukatengeneze historia kwa kumchagua mwanamama hodari, kwa kumpa kura nyingi, kutengeneza historia kwa mara ya kwanza sisi watu wa mkoa kutoa kura nyingi kuliko mikoa mingine yote. Ninaamini Rorya tuongoza na tutalifanya hilo. Wakati tunatoa kura, kumbuka mimi ni kijana wenu, ni kijana mnyonge, msinisahau. Lakini ili niweze kufanya kazi vizuri, lazima mnipe madiwani kutokana na Chama cha Mapinduzi, ili twende sote kwa pamoja tusimamie haya tunayasema, na tunaamini mama anaweza, tutakwenda kumpa kura nyingi. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.